Nahjul Balagha.
Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin at-tahirin. Min kalami amiri al-mu'minin, suila anil iman faqala al-imanu ala arba'i da'aima ala as-sabri wal yaqin wal adli wal jihad. Katika mafunzo mazuri ya Amirul Mu'minin salawatullahi wasalamuhu alayhi, akimaanisha pale alipoulizwa kuhusu iman. Hapa anatuonesha kwamba nguzo kuu za iman, imani imesimama katika misingi mikuu minne. Amirul Mu'minin akasema kwamba iman imesimama juu ya misingi mikuu minne. Kwanza, juu ya subra, kuwa na subra. Pili, nguzo ya pili, kuwa na yaqin. Nguzo ya tatu, kuwa na uadilifu. Na nguzo ya nne, kufanya juhudi katika dini. Amiri al-Mu'minin anasema kwamba imani yote imesimama katika misingi. Kwanza, subira, kuwa na subira. Na ndio maana katika hadithi za Bwana Mtume akasema kwamba subira ni kama vile kichwa katika kiwiliwili. Subira ni kama vile kichwa katika kiwiliwili. Kiwiliwili kikikosa kichwa hicho itakuwa ni mayit. Vile vile iman ikikosa subira ni kama vile hakuna kitu. Kwa hiyo nguzo ya kwanza ni kusubiri. Kusubiri katika maasi ni pale kuyakimbia maasi. Kusubiri katika taa ni pale kuvumilia matatizo yoyote ambayo unakumbana nako katika kumtii Mungu katika ibada. Kusubiri katika mitihani ambayo inatukuta, katika mabalaa, katika misiba, katika kila jambo gumu. Ndio maana akatuambia kwamba wabashiri sabirin alladhina idha asabatuhum musiba qalu inna lillah wa inna ilayhi raji'un. Kusubiri katika misiba, hii ndio nguzo ya kwanza ya imani, subira. Nguzo ya pili, kuwa na yakini na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kuwa na yakini kwamba haya ambayo tunayafanya tutaenda kulipwa. Kuwa na yakini kwamba kila dogo na kubwa liko katika hesabu ya Mungu. Kuwa na yakini kwamba Mungu yupo na anayaona tunayoyafanya na yote ataenda kutulipa kesho yaumul qiyama. Lakini nguzo ya tatu, uadilifu. Sisi kuwa ni waadilifu. Waadilifu sisi na nafsi zetu, kuwa na uadilifu sisi na watu wengine, kuwa waadilifu sisi na Mungu. Mungu anatupa riziki, anatupa uhai, anatupa nguvu. Kwa nini tusifanye uadilifu na sisi tumlipe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kutekeleza zile sharti na wajibu ambazo Mungu anataka tuzifanye? Lakini la mwisho, aljihad, kufanya juhudi. Na tunaposema jihadi sio kuwakata vichwa watu, kwenda kuwaripua watu misikitini, kwenda kuwaua watu, kupigana vita. Aljihadi ni kufanya bidii katika mambo ya kheri. Aljihad kufanya bidii katika kumtii Mungu. Aljihad ni kufanya juhudi katika dini. Na ndio maana Bwana Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alipowapokea masahaba wakati wametoka katika vita, akasema marhaban biqaumin, hongera, karibuni watu ambao wamemaliza jihadi ndogo na wamebakiwa na jihadi kubwa. Masahaba akamuuliza, ya Rasulullah, ni ipi hiyo jihadi kubwa? Akawaambia jihadu nafsi, kupambana na nafsi, kuacha maasi, kuacha maovu, kuacha matamanio ya kidunia. Kwa hiyo inshallah tumuombe Mwenyezi Mungu atupe taufiki ya kufanya bidii katika ibada zetu, katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.